A damn whoever sits. If you don't fix economy, we chase you. That is me. If you don't touch on my life, I don't give a damn. This government is worse than Uhuru Kenyatta government. In my own what I think. In my own view. Ama namna gani? Ama namna gani? This is a worse government. Because Uhuru left fuel at 140, it is 210.
Na mtazamaji, kama vile umeweza kusikia, hayo ni maneno kutoka kwa aliyekuwa mbunge wa eneo bunge la Nandi Hills Mheshimiwa Alfred Keter akizungumza hapo jana kule maeneo ya Baringo. Na Alfred Keter amekuwa mstari wa mbele kuikashfu serikali ya William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua, na ametoa tu mfano wa serikali ambayo ilikuwa imetangulia hapo awali na uongozi wa serikali ambayo iko kwenye mamlaka saa hii, na amesema ya kwamba wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anatoka kwenye uongozi, bei ya mafuta ilikuwa inatoka shilingi 140, lakini saa hii inatoka shilingi 210. Kwa hivyo anasema ya kwamba serikali ya William Samoei Ruto inazidi kufanya maisha iwe ngumu hapa nchini Kenya, na pia zile taxes ambazo ameweza kuziongeza. Na amesema ya kwamba Wakenya wasitarajie chochote kutoka kwa William Samoei Ruto, na kwa hivyo huko mbeleni mwaka 2027 wasifanye makosa tena kumchagua William Samoei Ruto kwa sababu hali itazidi kuwa kama ilivyo kwa sasa. Na pia amesema ya kwamba Moi alikuwa ametabiri uongozi mbaya chini ya William Samoei Ruto ambao unaendelea kushuhudiwa sasa hivi. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.